Moja kati ya taarifa ambayo imekuwa gumzo kutokea mkoani Kigoma ni juu ya wananchi waishio vijijini kudai ya kwamba hawawezi kulipia huduma ya maji safi na salama ambayo inatolewa na serikali kwa sababu wanaamini maji yameletwa na Mungu. Kutokana na hatua hiyo, mkuu wa mkoa wa Kigoma, kamishna wa polisi Tobias Andengenye amewataka wakazi wa mkoa huo wanaoishi katika maeneo ya vijijini kuhakikisha wanalipia huduma ya maji inayotolewa na serikali. Mkuu wa mkoa Tobias Andengenye ametoa kauli hiyo katika ziara yake ya kutembelea miradi mbalimbali ya maji ambayo inatekelezwa katika kijiji cha Kazuramimba na Mwamila wilayani Uvinza, ikiwa ni sehemu ya miradi 48 itakayotekelezwa kwa mwaka wa fedha wa 2020 kwa 2021 kwa gharama ya shilingi bilioni 18. Anaripoti Ali Dreams, ripota wa Ayo Kigoma, nami naitwa Mika Ndaba.
Kwa hiyo lengo letu ni kuwafanya watu miradi hii waimiliki na mwisho wa yote waiendeshe. Mamlaka kama wataalamu iendelee kufanya kazi nyingine za polisi na kushughulikia miradi mahali ambako haijafika. Pale ambapo miradi imeshafika, ni lazima tuhakikishe kwamba wananchi wanakuwa na umiliki wa miradi yao, wanaihudumia, wanaweza kufanya vile vitu vidogo vidogo kupitia michango ile kidogo kidogo wanayoitoa. Kwa ile kelele ya kusema maji sisi Kigoma ni bure, ni kweli maji Kigoma hatuuzi, lakini tunahudumia miundombinu ya maji kwa kuchangia. Tunachangia pesa kidogo kidogo ili miundombinu iendelee kuwepo. Sio? Tuendelee kutibu maji yetu, tuendelee kurekebisha mabomba yanayovuja, tuendelee kurekebisha visima ambavyo havifanyi kazi, tuendelee kulipa walinzi wa nyumba zetu, tuendelee kulipa wale wanaosafisha matenki yetu. Au sio? Maana sasa hata kuja engineer tena kuja kusafisha tenki. Hata kazi ya kibarua pia jamani, itabidi mkuu wa mkoa aje kusafisha tenki ambalo limechafuka na maji nyie mmeyatumia. Kwa hiyo mwenyekiti, waambie watu ni kweli serikali haijawahi kufikiria habari ya kufanya biashara ya kuuza maji. Maji ni ya Mungu na ni bure. Lakini sasa tunayasogeza mpaka miguuni. Sasa ili yaendelee kuwepo siku zote lazima tuchangie kidogo kidogo. Tuchangie kidogo kidogo ili miundombinu hii waje waikute na vizazi vingi vijavyo.
Majina naitwa Isaya Lucas. Kwanza kwa jiografia ya kijiji hiki cha Mwamila, jiografia yake ilikuwa ina visima. Yaani watu, yani asilimia ya wananchi wengi walikuwa na visima majumbani kwao. Sasa vile visima ndio tayari vilikuwa vinawapa kiburi kwamba kwa sasa hivi sisi tulishazoea maisha yale, lakini tayari wakatazamishwa kwamba visima hivi sio salama, kwa sababu ukiangalia kuna magonjwa mengi, lakini haya maji tayari yanakuwa yameshafanyiwa treatment, hayana madhara yoyote.
Tuna changamoto hiyo ya watu kuto kulipia huduma ya maji kwa maeneo ya vijijini, lakini ninachokiona kikubwa hapa sana sana ni elimu, na ndio maana RUWASA kwa upande wetu tumewekeza sana katika eneo hilo ili kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa wananchi hasa wa maeneo vijijini ili waone umuhimu wa kulipia gharama za maji. Lakini pia vile vile kama nilivyoongea hapo awali, sisi pia RUWASA wenyewe tunajitathmini kuona maji tunayopelekea wananchi basi haya ni maji bora ambayo yatamfanya yeye kuona umuhimu wa kuyatumia yale maji unayompatia badala ya kwenda katika vyanzo ambavyo sio rasmi.